Of his Father.
Yesu alikuja kwa jina la Baba yake
And he declared that name publicly,
na akalitamka hilo jina hadharani,
openly.
Wazi wazi.
He came in the name of his Father.
Alikuja kwa jina la Baba yake, katika jina la Baba yake.
You remember?
Nakumbuka
A child will be born.
mtoto atazaliwa, ataitwa Emmanuel, Mungu pamoja nasi.
We call him Emmanuel, God with us. Again, he came and said, Mary shall bear a child, a son, known as Jesus.
Akaja tena na kusema, Mary Mary atazaa mtoto anaitwa Yesu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Known as Jesus.
Anaitwa Yesu.
Now, the Father gave the Son his name.
Sasa Baba alimpa mwana jina lake
And the Son became the name.
na mwana akafanyika kuwa hilo jina.
Listen to me.
Nisikilize vizuri.
That's what I was chatting with my master.
Ndicho ambacho nilichokuwa najadiliana na baba na bwana wangu.
He didn't come with his name.
Hakuja na jina lake binafsi, alikuja ndani ya jina la baba yake.
He came with the name of his Father. And so Jesus that you know, Jesus that you know, is the name of the Father.
Kwa Yesu unayemjua, Yesu unayemjua ni jina la Baba.
And so he became the Father.
Kwa hiyo akafanyika Baba, akafanyika jina.
He became the name. Are you listening?
Nasikiliza,
It was a chat between me and the Holy Spirit.
nilikuwa na chat tu na Roho Mtakatifu, akaniambia
And he said, he operated under the name of his Father.
alifanya kazi katika jina la Baba yake.
When you see me, you see the Father.
Kwa anaposema ukiniona mimi umemwona Baba, hakika Yesu ndiye Baba.
In fact, Jesus is the Father. Because he listen.
Mnanisikiliza?
And he continued saying to me, he ministered in the name of his Father,
Na akaendelea kuniambia alihudumu kwa jina la Baba yake ambalo lilifanyika kwa jina lake.
which became his name. He could not do anything until when he became that name.
Hakuweza kufanya chochote mpaka alipofanyika kwa hilo jina, na kwa jina akafanya miujiza mingi sana na ishara na maajabu.
And with that name, he performed many miracles, signs and wonders. Now you cannot do what you want to do in your ministry
Kwa hiyo huwezi kufanya chochote unachotaka kufanya kwenye huduma yako mpaka ufanyike kuwa hilo jina,
until you become the name. Until when you become the name.
mpaka umefanyika kuwa jina hilo.
Listen to me carefully.
Nisikilize kwa makini.
What is in the name of the Father then?
Je, nini kipo ndani ya jina la Baba?
Can we just read John 17:6
Tusome Yohana 17 mstari wa 6.
and verse 12 and 26?
Yohana 7 mstari wa 16, 17 mstari wa 6,
17, 6 and 26.
12 na 26. Okay, inasema Yohana 17 mstari wa 6 inasema, jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa.
Jina lako ni mfalme. Alikuja kwa jina gani? Aliwadhihirisha jina gani? Linaitwa nini? Aliwapa majina jina gani hao wanafunzi? 12.
12 nimalizie.
Malizia.
Tamaliza. Nasema jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu. Walikuwa wako ukanipa mimi, na neno lako wamelishika. 12 nasema nilipokuwapo pamoja nao, mimi naliwalinda kwa jina lako ulionipa,
Na aliwalinda kwa jina lako ulionipa. Jina gani?
nikawatunza, wala hapana mmojawapo aliyepotea, ila yule mwana wa upotevu, ili andiko litimie.
Nikawatunza. Aha.
Mstari wa 26 nasema, nami naliwajulisha jina lako,
26. Nami naliwajulisha jina lako.
tena nitawajulisha hilo,
Aliwajulisha jina gani? Tena nitawajulisha.
ili pendo lile ulilonipenda mimi liwe ndani yao, nami ndani yao.
Amen.
Amen.
I did something there.
Unapata kitu hapo?
But if you think you know the name,
Kama unafikiri unalijua jina, bado haulijui jina.
you still don't know the name. Jesus was talking in parables,
Yesu alikuwa anaongea kwa mafumbo,
but very openly for those who read the Bible clearly.
lakini wazi wazi kwa wale ambao wanasoma Biblia ni ina maana wazi wazi.
It is a direct meaning. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So there are mysteries in the name.
Kwa ziko siri na mafumbo ndani ya jina
You cannot know
Bwana Yesu asifiwe.
In that name.
Kwa jina hilo,
In that name.
jina hilo
The Father is raising the dead.
Baba anafufua wafu na Mwana anafufua wafu.
And the Son is raising the dead. By which name?
Kwa jina hilo,
Same name.
jina hilo hilo.
Are we together? You can write John 10:30.
Unaweza kuangalia Yohana 10:30 ambayo inasema mimi na Baba tu umoja.
Are we?
Je, tu wamoja?
Are we?
Je, sisi tu wamoja?
You see, are we a police? Are we? Are we? Why are we saying this?
Kwa nini tunasema hivi?
If you go through the book of John 14:22, and before that,
Ukipitia Yohana 14:22 na kabla hata hapo,
when he left to heaven,
alipoondoka kwenda mbinguni, Yesu alitupa jina.
Jesus gave us the name. If you read the book of Acts 4:12,
Ukisoma Mambo 4:12 samahani,
neither is there salvation, there is none other name under heaven given among men whereby we must be saved.
Matendo ya Mitume 4:12 nasema wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwake.
So, this is the name we have been granted.
Kwa hili ndilo jina ambalo tumepewa.
We have been legally given. We have been legally given.
Tumepewa katika haki kisheria.
Tumepewa kisheria.
Yes.
So we have that name legally.
Kwa tunalo hilo jina kisheria.
So we must be that name.
Kwa lazima tuwe hilo jina.
We must be that name.
Lazima tufahamike kwa hilo jina, ili kwamba vitu viweze kufanyika.
So that things can happen. For he, Jesus was in the Father, and we are in Jesus.
Kwa maana Yesu alikuwa ndani ya Baba na sisi tuko ndani ya Yesu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
I don't think you understand this.
Sidhani kama mnaelewa hilo.
Now, what I want to say,
Nachotaka kusema,
we are in Christ and Christ is in us.
tupo ndani ya Kristo na Kristo yuko ndani yetu.
Why are we not doing wonders?
Kwa nini hatufanye maajabu?
Just like Jesus was one with the Father, we are also one with Jesus.
Kama vile Yesu alikuwa umoja na Baba, pia sisi ni wamoja pamoja na Yesu.
Son could do what the Father is doing.
Mwana alikuwa anafanya kile ambacho Baba anakifanya, kwa sababu Baba alikuwa ndani ya Mwana na Mwana alikuwa ndani ya Baba.
Because the Father was in the Son, and the Son was in the Father. Now we are in Jesus,
Sasa tuko ndani ya Yesu
and Jesus is in us.
na Yesu yuko ndani yetu.
Why are we not doing what he did?
Kwa nini hatufanyi kile alichokifanya?
There's something there wrong.
Kuna kitu hakiko sawa mahali.
Are you understanding?
Je, mnaelewa?
And this is the truth.
Na huu ndio ukweli.
In John 14:26,
Katika Yohana 14:26
can you just read that?
nitasoma, inasema, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
The Father will say,
Baba amemtuma, anampeleka nani?
in my name.
Roho Mtakatifu anapelekwa na Baba kwa jina langu.
Read that again.
Nasema, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu.
Atampeleka kwa jina langu. Yaani Baba atamtuma Roho Mtakatifu kwa jina langu. Kwa Roho Mtakatifu atakuja kwa jina la Baba. Sasa Baba ni nani? Let we go and read.
Tuendelee. Nasema na atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
Now listen to this. John 20, 22, 21, 22.
Yohana 21:22 nasema,
I want you to know the secret in this name.
nataka uweze kupata siri ndani ya jina hili.
Amesema Baba atamtuma kwa jina langu. Hebu tuangalie sasa kama Baba atamtuma. Huyu Baba ni nani atakayemtuma?
Inasema Yohana 21:22 inasema, Yesu akamwambia, ikiwa nataka huyu akae hata nijapo, imekupasaje wewe unifuate mimi? Imekupasaje wewe unifuate mimi?
Yohana 20, 21, 22.
21:22 20, 21, 22 nasema, basi Yesu akawaambia tena, Sikiza kwa makini.
Carefully.
Amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi,
Kama Baba alivyonituma mimi,
mimi nami nawapeleka ninyi.
mimi nami nawapeleka mimi.
Naye akisha kusema hayo, akawavuvia,
Naye kisha kusema hayo, akawavuvia, akawaambia,
akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu.
pokeeni Roho Mtakatifu. Sasa hapa alisema Baba atafanya nini?
Atampeleka.
Atamtuma, atapeleka, si ndio?
Yes.
Hapa nani amepeleka? Yeye mwenyewe. Kwa hiyo Baba ni roho yake, na roho yake yeye yuko katika roho na roho katika yeye. Kwa Jesus was talking in parables.
Yesu alikuwa anaongea kwa mafumbo.
Baba atapeleka, kwa sababu wakati ule, wakati alikuwa anazungumza hayo, alikuwa bado hajawa glorified, hajatukuzwa.
Hajatukuzwa.
Hawezi kutoa roho yake wakati yuko katika mwili. Baba yake yuko katika ndani yake, na Baba ni roho. Niwaambie ni kitu, baba yake Yesu ni nani? Eh? Sikiliza, Jesus, kama hujalijua,
Yes. Kama if you have not known this name,
if I'm teaching watoto wa kindergarten hapa, you can get this.
unaweza kuchanganyikiwa kama
Hebu niambie Silas, baba yako ni nani?
Babangu ni
Ami?
Edward.
anaitwa Edward.
Edward, baba yako. Sawa. Sasa sikiliza haya mambo hapa. Tusikilize haya mambo hapa kama kweli kuna ukweli sijajua. Hebu soma Luka 1:30.
Nasema
Na soma ule mstari wa 35.
30 na mstari wa 35. Inasema malaika akamwambia, 35, sorry, 35 inasema malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako
Roho Mtakatifu akufanya atakujilia.
na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli.
Sasa baba yake ni nani? Mtu analala na mwanamke akapata mtoto, sio baba mtoto. Si ndio? Sasa hapo baba ni nani? Roho Mtakatifu. So Yesu alijizaa mwenyewe. Yesu alijizaa mwenyewe. Ni Mungu. Hizi ni ofisi tu. Baba, Mwana, Roho Mtakatifu ni ofisi. Kwa ali-incarnate, alijizaa. Sasa asingeweza kwa vyovyote kuachilia roho yake wakati katika mwili. But in the glorified state,
Katika hali ya kutukuzwa
he could give his spirit to everybody.
angeweza kutoa kwa maana Roho Mtakatifu ni Yesu katika roho.
That's why Holy Ghost is Jesus in the spirit. Oh. My God. Kuna kitu ambacho hamjaelewa hapa. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Kuna mahali anasema, if you can remember very well, nitamwomba Baba atatuma msaidizi mwingine ambao ulimwengu haumjui, lakini ninyi mnamjua na anakaa pamoja nanyi. You remember the scripture? Sasa wakati ule Roho Mtakatifu alikuwepo, hamjui. Kumbe anajisema mwenyewe, niko katikati yenu, mimi ndio Roho, lakini ulimwengu haunijui. Kwa sababu hamjui ninyi, anakaa kwenu na mnamjua. Nitakuja tena kwenu, nitakaa ndani yenu. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
But why are you not exploiting things of God?
Kwa nini hauenendi sana katika mambo ya Mungu kudadisi?
You need the knowledge of God.
Unahitaji maarifa ya Mungu.
You need really knowledge.
Unahitaji maarifa ya Mungu.
Jesus is not just a name.
Yesu sio tu jina.
Oh my God. Ah, yeah. I'm feeling something strange here.
Nahisi kitu.